Naangalia washikaji wanavyoshuka, yule mshikaji alishuka naye anavyoshuka na mimi nashuka, shuka na mimi nashuka. Basi nikafanikiwa ile siku, tukapakia mawe, kupakia mawe yakaisha, wakaingia wachorongaji. Ilikuwepo kwenye saa 7 mchana hivyo, walichoronga walichoronga, maana wanapoenda kulipua waga wanasema kwenye masaa mawili matatu hivi, ili ufanyaje gesi itoke, ili maana gesi wage na asili. Kwa kuingia kule washikaji walivyochoronga, wamechoronga wamechoronga kumaliza, basi wakatoka wakalipua. Ilikuwa kwenye saa ngapi? Kwenye saa 7 hivi inaenda kwa saa 8. Kwenye saa 9 wakamaliza kazi wakalipua. Wakakaa kama saa 2 hivi, tukakubaliana sasa hapa cha msingi tunaingia usiku saa 1. Saa 1. Kasema basi poa, hamna shida. Kwa hiyo mimi niliingia mchana, sidhani kama nitafanyaje, nitaingia na usiku, nitasikiliza washikaji wanasemaje. Basi tukaingia usiku. Kuingia usiku mimi nikaambia kwa wewe uliingia jana, wewe tutaingia kesho wakichoronga tena. Sasa katika kitu kimoja ambacho machimbo, yani uamini kwa mtu anaenda machimbo aga anazamia, afu aga watu wa kule mtu usikie kafa, afu sija hata nisemeje. Kuna siku moja nakumbuka hiyo hiyo siku aliingia mshikaji mmoja hivi kwenye kuvuta vuta mawe vuta mawe, maana kwenye yale madumu aga zinafungwa kamba na kamba inayotoka kwenye lola inashuka na madumu. Sasa siku moja ilikuwepo kwenye mazingira ya night, maana mazingira ya night hayo tukapanga haya mawe tunatoa hadi kwenye mida ya saa ngapi? Kwenye mida ya saa 6 saa 7. Sasa tumefunga mawe hivi, sijui ile mshikaji wa chini alikuwa anachota mawe yule. Aige kwenye madumu, dumu alilifunga vibaya. Basi lile dumu lilishuka. Kushuka mwanangu likampiga la kichwa. Kumpiga la kichwa mshikaji, mshikaji damu ikawa inatoka sana. Kutoka sana mshikaji kwa vile hivyo hivyo Mungu saidia kuumia sana, alipanda juu, alipanda juu, alipopandisha juu akazima, damu ikawa inamtoka sana. Kumtoka akawa anaishiwa nguvu. Kwa hiyo kwenye mgodi fulani kama hivyo nilivyosema, kuna mafomeni wa kazi, tukampigia fomeni muda ule akampeleka hospitali. Kumpeleka hospitali, nikajiuliza hii kazi nikimbie niache, maana kwa hali hii tunaweza kuambiwa umekufa.
Kuna tukio ukiwa bado mgeni tu unakutana na matukio.
Yani bado mgeni unakutana na matukio. Nikasema hii kazi nikimbie niache. Nikasema hapa nilipofika nikikimbia na kwa ni uzembe. Mimi kanibidi nikaze. Kukaza basi ile shift tukaja tukamaliza. Maana kwa yani mambo ya shift kuna ile kitu fulani unakuta bosi mtaweza kumwambia bwana bosi tuna shida na kiasi fulani au tuna shida na mazingira fulani kama unga, mboga. Ila hivyo vitu mnavyoagiza waga bosi anafanyaje, anavipigia hesabu, mwisho wa siku anakuja kuvikata vitu vyake mkishauza ile dhahabu. Basi tukawa tunaambia bosi tuna shida na shilingi fulani, bosi anatoa kiasi fulani, mboga hivi na hivi, fomeni ya kazi afanyaje, anaandika. Basi ile kazi pia tukamaliza, tukaingia makarashani. Kuingia makarashani tukasaga tukasaga, tunakuja kukamua dhahabu. Maana kule kuna kwenye kukamua dhahabu kuna kitu kama wanaita mercury. Ile mercury wage inafanyaje, ndio utakapo maana utakapo nani na mkono na karai, ukizungusha karai waga dhahabu ile, maana dhahabu tulikuwa tunasaga sisi ni ile ya nani ya vumbi. Kwa hiyo kiasi cha kwamba inajikusanya kwenye mercury, inafanyaje, inajiunda sehemu moja. Tukapiga kazi, ile kazi ikaja ikaisha. Kuja kuisha ikapatikana dhahabu ilikuwepo kama yani katika kitu ambacho iliona kuna kazi nyingine za hasara, ile kazi ni moja hapo. Tukapiga kazi tukapiga kazi, wewe tumesugua kama wiki 3 hivi, maana ilikuwepo sisi na sisi walitugea wiki 3, tulisugua kama wiki 3. Ukiangalia tumeishi kwenye mazingira magumu kama hivyo, afu mwisho wa siku kukamua nikapatikana dhahabu ndogo sana. Patikana ile dhahabu ndogo, basi bosi akaja pale, maana dhahabu ilikuwa yani sijui nisemeje. Basi ikapimwa ile dhahabu ikaonekana ndogo sana. Bosi alichofanya yeye akakata madeni yake, akakata madeni yake. Basi kukata madeni yake ikabaki kama ilikuwepo kama tuko 10, kupiga hesabu mgao kama 15,000. Kaangalia muda wote tumesugua benchi hivi na hivi, mshikaji kapata ajali. Kaangalia afu madeni pale Kwenye jina inatuzunguka kwa kuna migahawa fulani wanauza migahawa hivi na hivi.
Mm.
Basi tukasema poa, hamna shida, hii ni kazi ya hasara. Kipindi hicho bosi wangu kwenye mgodi mwingine yule pale alikuja akanikuta muda sipo, ila aliambiwa, alipata tetesi kwa niko kwenye mgodi mwingine. Alivyonicheka nikamwambia bosi, nimekuja kutafuta kidogo hela kula, ila mimi narudi.
Mm.
Akasema sawa, hamna shida. Da, hivi na hivi. Basi mimi nikarudi kwenye mgodi wangu wewe, tulipata kazi ya saa, maana waliotoka mara dhahabu na kitu fulani, mtaweza mkaingia nyinyi mpate asipate, maana waliotoka walitoka na hela nzuri tu kama kwenye 800,000 hivi. Na sisi tukajua tukiingia tufanyaje, tutapata.
Mm.
Sisi tukaja kwa kula wanaita kupolola, sisi tukapolola, tukatoka kukosa, tukatoka na 15,000.
Kosa ndo kupolola.
Kalipa lipa madeni pale. Basi mimi muda mimi nimerudi kwenye mgodi wangu. Nilikuwa naenda mwezi wa muda ulikuwa naenda mwezi wa sita sita hivi. Ndio mwezi wa sita unaisha, maana mvua za kule zina mtindo wa kukata kwenye mwezi wa sita wa saba.
Mm.
Basi mvua kule zikakata, mimi nikarudi kwenye mgodi wangu. Kwenye mgodi wangu kurudi kukaa, bosi alikuwa na nani ya kunyonya maji, tukanyonya maji, maji yakaisha. Basi maji yakaisha, tukawa tunapiga kazi.
Mm.
Hata siku na siku ikaja ikanyesha mvua ya, yani mvua ya kushtukiza. Ile mvua ilikuwa kubwa, yani ilikesha ikanani, ilikesha, yani kisha ilikesha ikaamka ikakesha, maji yakawa yamejaa mengi tena. Kuamka asubuhi yale mashimo yakawa yamejifukia.
Mm.
Kujifukia sasa pale, kazi ikawa ngumu.
Mm.
Kazi kwa ngumu, muda tukawa tumekaa tu pale mgodini, hatuna hatuelewi, hela hatuna, afu muda huo bosi ukimpigia saa nyingine simu bosi haelewi.
Mm. Mm.
Basi mpigia pale bosi akasema anakuja anakuja. Tumesubiri siku ya kwanza, unajua unga, siku hiyo unga hamna, mboga hamna, tuko kambi.
Mm.
Tutafanyaje sasa hapa? Basi ikabidi tu, maana kule kwa kule wanasemaga, sijui hata nisemeje, ila kuna misemo mingi sana kule, unaweza ukisema misemo mingi afu ukawa wengine hawaelewi.
Mm.
Sawa. Basi kulikuwa kuna
Wao msemo wao walikuwa wanasemaje?
yani kuna ile ukuta akipika ugali wakikwambia kameruka, wakisema kameruka, yani usipojiongeza, wakikwambia kameruka usipojiongeza unalala njaa.
Mm. Kameruka maana yake nini?
Kameruka manake kishaiva, msosi ushaiva.
Ah.
Kwa unakuta ukizubaa unakuta ndo kama hivyo, kama unavyojua mambo ya kambi.
Mm.
Alafu watu wa kule waga ni wana roho mbaya sana, ukizingua ndo kama hivyo.
Mm.
Basi jamaa pale bosi asubuhi yake akaja. Kuja akaangalia mgodi, alikuja na unga pale, alikuja na maharage na dagaa pale, alikuja navyo, tukaweka ndani.
Mm.
Bosi akapiga tafakari zake, akasema hapa mimi hapa mgodi hapo ushafeli, sema cha msingi mimi nitaleta nini excavator lile chimbe. Basi excavator pale kwa nalisubiria kwa kwenye mwezi wa 8 hivi unaenda, mvua zikawa zimekata kabisa.
Mm.
Akachimba kuchimba, watu wakajaa tena pale, kaa ile kazi tunapiga kama kawaida. Ukiangalia ndani ya kwenye huo mgodi nimekaa sana kiasi cha kwamba yani muda huo mjomba, mimi huku mjomba alikuwa ananitafuta, sifanyeje, sipatikana. Huko kipindi fulani mimi nilipoteza nini, nilipoteza simu.
Mm.
Napigiwa simu sipatikani hivi, sipatikani. Yaani mambo yalikuwa mengi, yani nikawa kama mikosi fulani hivi.
Mm.
Basi kufika bosi pale akaacha vitu nadhani ilikuwepo kwenye saa 4 hivi, akaacha vitu, yeye akaacha maagizo kwa mwezi wa 8 atafukua na skaveta.
Mm.
Skaveta basi tukakaa pale kwa kujipa matumaini kwa hapa atafukua mwezi fulani hivi na hivi. Basi zikapatikana show za huku na huku, kama unavyojua migodi siku huku zimewaka, unaenda unapiga, unarudi, umekosa, umepata, basi maisha yakawa yanaenda.
Mm.
Basi tukapiga kazi pale, kufika kwenye mwezi wa 8 bosi kweli akaleta skaveta. Kuleta skaveta akachimbua, ikapatikana mawe fulani, tukasaga. Tukakuza mlima ambao anaita nini? Sainet.
Mm.
Kuza saineti, tukasema hapa mwanangu, kwa muda tuliokaa, nikamwambia mshikaji wangu sasa, kwa muda tuliokaa huu hapo mwanangu tutapiga hela sana hapa.
Mm.
Akasema poa, ngoja tuangalie.
Huku ikiwa wachimbaji wale huwa ni watu wa kukatisha tamaa. Akasema hapo mwanangu, hapo mnapewa 200,000 haijalishi mmekaa mwaka gani. Basi kapiga kazi, dakika ya mwisho kweli mzigo ukaja ukatoka. Mzigo kutoka, bosi ndo kama hivyo akauchukua mzigo akaupeleka kwenye erosion. Maana ule mzigo kituo cha kwanza kwa erosion, kitoka erosion unaenda kwenye, kitoka kwenye erosion inaenda kwenye nani, inaenda kuchanjuliwa. Kwenye kuchanjuliwa ndo kama hivyo unakuta ndo wanaenda kukamua natoka dhahabu. Basi kakamuliwa pale mzigo bosi, maana mnapokamua waga anaenda na foreman wa kazi. Sasa foreman muda ule alikuwa amezungwana naye, kwa hiyo bosi akabidi aende mwenyewe anasimamia, ila alikuwa na ndugu zake akasimamia ile swala.
Mm. Mm.
Basi akaja akatoa mzigo nini, akatupigia simu, bwana njoni mchukue, mfanyaje, mchukue hela zenu, japokuwa tulichopata so kinini kikubwa, safari tumepata hasara sana. Tukawa tunajiuliza mwanangu, kwa sijui imekuwaje.
Mm.
Bosi mwenyewe analia, sijui tunaenda kupewa shilingi ngapi. Kila mtu anatafakari, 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 anatafakari.
Mm.
Basi kutafakari hivi na hivi, poa, tukasema bosi alisema tuende asubuhi, saa ilikuwa saa 4 hivi. Asubuhi tukaenda, tukapewa bahasha, kila mtu bahasha yake.
Mm.
Poa, kupewa bahasha tukaondoka.
Mm.
Kufika kule tukatafuta sehemu tukatulia, tukaangalia ndani ya bahasha tukakuta 300,000 350,000.
Mm.
350,000 tukasema ni kwa so,
Kitu ambacho sio cha kawaida. Hakutegemea iwe hivyo.
yani kabisa yani sijui hatujategemea kabisa kukuta 300,000, maana kwa muda tuliokaa yani ni zaidi ya mwaka mmoja na nusu.
Mm.
Ni kiasi cha kwamba ni boss mwenye fair play anatoa hata milioni 1 hata na 300,000.
Mm.
Hiki kitu tulichokuta kabisa sikutegemea kabisa kama ingekuwa hivi. Basi kutoa ile hela kuhesabu hivi 350,000 na wewe unaye 350,000.
Mm.
Tumekaa hivi sema mwanangu huku mwanangu tumekuja kupotea huku. Mwambia mshikaji wangu
Mm.
hapa tunafanyaje? Mshikaji wangu yeye akawa na wazo la kwenda nyumbani. Akamwambia mwanangu, unaendaje nyumbani mwanangu, wewe hela umelizika nayo?
Mm.
Hatujakaa sawa hivi. Kuna brother nakumbuka kipindi kile tupo naye kwenye mazingira ya mgodi pale, tukakutana naye bwana.
Mm.
Yule brother naye nilikutana naye maisha yamebadilika kabisa.
Mm.
Yaani mtu kama amefanikiwa. Kutana hivi tukasalimiana, brother vipi? Poa hivi na hivi, wadogo zangu vipi? Bado mko kwenye mgodi ule ule? Nikamwambia hey brother, hapa Nyendo tumetoka. Tumetoka wapi? Tumetoka hivi kwa bosi. Maana mzigo ulitoka kule, ila kulingana na mazingira yaliyokuwepo, akasema sikia wadogo zangu msongee sana, hebu njooni kwanza baa hapa tutulie kwanza tuongee.
Mm.
Basi tukawa tumetulia baa, basi akasema wadogo zangu mtakuja mfe kwenye migodi bila namna ya kujiongeza.
Mm.
Tukamaki brother, kujiongeza kivipi?
Mm.
Akasema kwenye migodi mdogo wangu, msipoenda kwenye mambo ya ushirikina au kwenye mambo ya uganga, maana adhabu zenyewe hizi waga anasema ndo hivyo. Kaambia brother, basi akasema sikia, tufanye kitu kimoja, mimi waga na mtaalamu wangu.
Mm.
Huyo mtaalamu hata mimi ndo alifanyaje, amenitoa. Msione hivi mdogo wangu, kipindi kile tunakumbuka maisha sasa hivi na kipindi kile tofauti. Tukamwambia hey, inaonekana kabisa brother sasa hivi hakika. Akasema hivyo, sikia, kuna mtaalamu wangu mmoja mimi waga namtegemeaga sana yule mtaalamu.
Mm.
Yule mtaalamu yuko, akatuambia huko, yule mtaalamu yuko wapi? Basi kwa kule Chunya kuna kijiji kimoja wanakiita kwa Fumbo.
Kwa fumbo.
Ifumbo hiyo, Ifumbo hiyo.
Ifumbo. Mm.
Basi yule blaza akasema kwa sasa, tukamwambia blaza tunafanyaje? Akasema nyie msiwe na hofu, sisi tumepiga kazi wote pamoja, afu sisi kama ndugu, mimi nitamipeleka.
Mm.
Tukasema poa blaza, utakuwa umetusaidia, maana sisi wenyewe hatuelewi hapa maisha ya kufanya kazi kwa watu, tutafanya kazi kwa watu mpaka lini?
Mm.
Basi hivi na hivi blaza akaambia kaende kwenye pikipiki. Tukaenda kwenye pikipiki hadi kwa mganga, maana nilikuwepo ni ndani ndani sana, mganga huyo alikuwa anakaa ndani ndani sana.
Mm.
Hasa muda huo kabla Hatujafika kwa mganga, ikanyesha mvua kubwa sana.
Mm.
Ilikuwa ni mvua yani, ile mvua sijui hata niseme, sijui ndo mvua ya ajabu, sijui ndo huyo mganga aliturushia tu mvua yake, sijui ilikuwaje.
Mm.
Basi tukaenda, tuliloa ile siku tulishwa na mvua, tukafika pale tukakutana na kijumba kimekaa ovyo ovyo, alafu kiko kimya sana.
Mm.
Kusogea kwa mbele tukaona bendera. Kama unavyojua mambo ya ganga, bendera zao ni nyekundu na nyeusi.
Mm.
Hatujakaa sawa, tukamsikia akasema, tukasikia mwana mganga alikuwa na msaidizi wake pale. Tukasikia yule msaidizi akatukaribisha, karibu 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 karibu. Ile tukataka kuingia, akasema tulieni kwanza, vueni nini, vueni viatu. Tukavua viatu pale, tukaingia. Kuingia hapo brother, maana brother ndo alianza kuingia yeye. Akaingia yule brother, mwana yule brother ndio alikuwa mwenyeji pale, akamwelekeza.
Mm.
Kwenye kumwelekeza yeye akasema wadogo zangu hapo watakufanyaje, wataka kufanikiwa. Sasa mtaalamu amekuja kwako wasaidie.
Mm.
Brother akamwongea naye dakika muda wote tuko nje huko. Tukiwa tuko nje huko, yani kama mtu kama kisaikolojia hivi, yani tuseme mtu kama mtu kuna mazingira fulani unajua utaweza ukayaona ukawa kasema mbona hichi kitu mbona sijui ukiona katika mambo ya yani kwenye maisha, yani kwenye sijui kwenye tasnia yetu ya maisha tunayoishi, yani sijui kukiona hichi kitu mbona cha ajabu sana hivyo na hivyo. Tukaitwa ndani tukaachana na hayo. Kuachana na hayo tukaingia kwa mganga ndani, tukamwelekeza bwana, 1 2 3 nataka kufanikiwa hivi na hivi. Mganga akasema tawile, hapa ndo mmefika, ila kabla mjafika naomba kila mtu nimtajie matatizo yake. Nikasema hapa sasa. Basi mganga akasema, mganga alimwanza yule mwenzangu kwani akaanza kusema mmefanya kazi kwa bosi fulani, mmekaa miaka fulani, mmelipwa hela fulani.
Mm. Mm.
Basi pale tukabaki kuangaliana tu.
Kwamba amejuaje huyu jamaa?
So amejuaje huyu jamaa?
Mm.
Pale tukajipa imani kwa mshikaji inawezekana nini ni kweli. Basi mshikaji akamchambua yule mwenzangu akamaliza. Koja upande wangu mimi akaanza akasema wewe umetokea sehemu fulani, na wewe pia ulikuwepo na mwenzako mmefanya kazi sehemu fulani na mmepewa kiasi fulani, na huyu mwenzako alikuwa na mawazo ya kwenda nyumbani, kwa hiyo mkakutana na huyu blaza, kwa hiyo ndo amefanyaje, ndo amewaleta hapa.
Mm.
Kwambia ndio kweli. Akasema sasa mimi naweza kunisaidia ila na masharti.
Mm.
Tuka muda tuka tumetulia sana, maana unajua unapofika sehemu kama zile tukatulia, tukamwambia basi tusaidie masharti gani? Akasema nataka viganja vya watoto. Viganja vya watoto?
Mm.
Mshikaji wangu yule pale akawa amepanic yule pale aliposikia kuhusu viganja vya watoto wachanga.
Mm.
Mshikaji akatoka nje. Kutoka nje nikawa nimebakia mimi. Nikafikiria muda wote nafikiria huku mganga anaongea. Mshikaji akiwa ametoka nje akasema tulieni kama dakika ngapi, dakika 2 3, subirini nje hapo.
Mm.
Muda huo ameshatoa sharti la waganja watoto. Tukakaa nje pale tukajifikiria, mshikaji wangu akasema mimi mwanangu ya masharti mwanangu sifanyeje? Mimi siwezi.
Mm.
Sawa, kama siwezi mwanangu mimi hapa nitakuwa nimeshindwa. Nikafikiria mwanangu maisha nayoishi afu na tamaa tamaa za hela. Sasa bwana vijana tamaa.
Mm.
Tamaa tamaa za hela hivi na hivi na hivi. Mambo kibao rafiki yangu. Basi kama nimekaa pale, mshikaji akasema mimi mwanangu kama ni kuingia utaingia mwenyewe. Mimi sifanyeje? Nikamwambia basi mshikaji tuingie, tumwambie tupunguzie baadhi ya masharti mwanangu, haya masharti mtoto mchanga vigogo tutapata wapi mwanangu?
Mm.
Akasema mwanangu mimi hata kuingia ndani siwezi. Mshikaji nikambembeleza, mshikaji akakubali.
Mm.
Kukubali tukaingia ndani. Ingia ndani tukamwambia mtaalamu, kwa tunaomba sasa masharti tupunguzie magumu. Niwapunguzie. Akasema nataka niwapunguzie. Akasema niwapunguzie. Maana muda huo wakati naingia kwa mganga kwenye matatizo yangu alionitatulia ilikuwa ni hilo, aliniambia kuwa una mwanamke ulimpa mimba na yuko mkoa fulani.
Mm. Mm.
Basi akaja na wazo lingine. Basi sikia, mimi na mipa nini? Na mipa masharti ambayo Nadhani haya mkiyashindwa mtakuwa mmefanyaje? Mmeshindwa. Basi mimi nikamwambia sawa, tutakuwa tumefanyaje? Tumeshindwa. Yule mshikaji tukasema mwanangu, mshikaji akasema, yule mshikaji kwanza akasema tutakuwa tumeshindwa. Mimi mwanangu, hem tulia kwanza. Kutulia pale mimi nikatafakari, huyu mganga alisema atatugia masharti ya kufanyaje? Ya kulala na mtoto wako. Kwenye kupiga hesabu zangu mimi kweli niliondoka kipindi fulani, nilimwacha mwanamke na mtoto. Kufikiria vile mshikaji wangu yule pale akawa amepaniki, amefanyaje? Ametulia nje. Mimi nikamwambia mganga, mimi nitafanyaje? Nitafanya hivi.
Sasa wewe ulijua mtoto wako yuko wapi, anaishi vipi, na je kwa wakati huo alikuwa na umri gani?
Maana kipindi kile ilikuwepo kama 2010 na ngapi? 2010 na, maana mimi nilimwacha 2000 na ngapi? Ilikuwa 2000 na, ilikuwa kama na 7 hivi. Haya, 2007 nikaja nikamwacha, maana ilikuwepo Mweza, nilimwacha Mweza. Ninachokumbuka mimi nilimwacha Mweza na nikaja nikaondoka, maana kipindi kile nilikuwa naogopa kufungwa, maana kuna mambo kibao yashakuta washikaji zangu. Kwa hiyo pale hivi na hivi, basi mganga akanielekeza, nikamwambia mganga, kweli umenipa masharti, ila masharti ulionipa mimi kweli nakumbuka kama ulichosema. Mimi mtoto mwanamke naye, kuna mwanamke nilimzalisha nikafanya nikakimbia na tena aliacha na mimba. Sasa yeye mganga utanisaidiaje ili mimi mpaka kufanyaje kumpata yule mtoto na mama yake? Akasema kuhusu hilo hamna tabu, mimi kuna dawa nafanyaje nitakupa. Kawa najiuliza pale, dawa nipokee sipokee, nipokee sipokee. Basi ile dawa kaja kitu fulani, ile dawa nikaipokea. Mshikaji wangu muda huo sikufanyaje, sikumwambia. Kaondoka, kila mtu akaa kimya hivyo hivyo. Kufika town kule, kaambia mwanangu, mimi nataka nirudi kwanza home. Nirudi home, akasema sasa mwanangu kama unarudi home afu tumezoeana mimi wenyeji huko sio sana. Na mimi ngoja nirudi nyumbani. Kaambia poa, mimi naenda tu home, ila kama nitaweza kurudi tutawasiliana. Mshikaji basi yeye akarudi, na mimi ndio nilikuwa nimeongea na mganga. Ila ninachokumbuka mimi niliacha mwanamke na mtoto, na mganga aliniambia kila kitu jinsi ya kumpata na dawa akaniambia. Basi mimi nikaanza safari, nikafunga safari kutoka Mbeya mpaka Tanga. Kufika Tanga, maana alikuwa ni muda kidogo kufika, yani mazingira ya mji yale yalibadilika sana kiasi cha kwamba yani ilinichukua muda hadi kupapata sehemu kama ile. Na kuja kuipata ile sehemu, maana kipindi kile ilikuwa ni muda mpaka kuna washikaji nilikuwa nao wengine walipoteana pale mtaani, ile akambadilisha mshikaji wangu mmoja ndo akanielekeza pale pale. Kunielekeza, nikawa nafikiria kweli nyumba ile pale nimeelekezwa nitaingiaje? Lakini nikajipa imani, bwana kuna dawa fulani niliambiwa nitumie. Basi ile dawa kweli kuna dawa fulani alinigeia, ilikuwepo ya kufanyaje ile dawa kuweka hapa kwenye, yani unachukua kidogo unaweka kwenye nini, kwenye kibanda cha uso hapo unaweka usoni, ndio unafanya. Aliniambia kabla hujaingia unapaka. Basi mimi nikaingia pale. Kufika pale, kabla sijaingia nikawa na hofu kubwa sana, ile dakika mwisho hofu ikatoka, nikaingia. Kuingia pale yani sijui nilijiona mtu aina gani pale. Nikapata ujasiri chapu, nikapiga hodi. Hodi, nikaambiwa karibu. Karibu, afu muda huo, maana muda huo kipindi kile anatia mimba nyumbani kwao sijulikani, ila alikuwa wananiona tu kuwa ni mtu fulani, waliambiwa ni mtu fulani. Maana paka kipindi fulani toka 2008 nilivyoacha, 2008, maana ilikuwa haijatimia kabisa tuseme 2008 nilivyoacha nilikuwa niko tofauti. Maana yake 2015 mimi narudi ilikuwa umri umeenda sana. Ilikuwa ni age fulani imeenda. Kwa hiyo basi mimi nikaingia pale, kuingia nikapiga hodi. Kupiga hodi nikamwona yule mwanamke. Kwanza kabla ya kumuona mwanamke nilimuona mtoto fulani mkubwa ambaye kiasi cha kwamba yule mtoto mkubwa sana. Kukaa hivi
Miaka takriban 9 hiyo sijui.
Kwenye 9 hivi 10. 9 10. Basi mama yake kwa vile ilikuwa yani mama yake ilipokutana naye kipindi kile hatuja yani unajua wala mwanamke ukishakutana naye siku zote brother anakuambia mwanamke Ukitaka sikusahau katika maisha yako, nadhani utaweza kufanya kitu kimoja tu, kishamzalisha tu mwanamke kusahau inakuwa ni ngumu. Sawa. Yule mwanamke mimi nikafanyaje? Kuingia pale kwanza akawa na mshangao yule mwanamke. Mshangao.
Mm.
Kwanza nimepiga hodi akapokea, akabisha mama yake, akanikaribisha.
Mm.
Nikakaa pale. Sasa mama yake muda hajui kwa mimi nani. Nakaa kwenye kochi hivi, ghafla namuona. Kuniona yule mwanamke akanikimbilia. Kunikimbilia akawa amenikumbatia hivi, kunikumbatia akawa na mshangao kama fulani hivi. Yaani mshangao kiasi cha kwamba yani kama dakika 2-3 hivi. Pale nikasema sasa hapa sijui inakuwaje hapa. Kwa kukumbatia hivi babake kama atanikuta hapa kichwani kwangu nikawa naanza.
Mm. Lakini wakati huo mganga si ameshakupa madawa?
Madawa ashanipa hapo, haya madawa mimi ndo ananipa ujasiri, maana kinyume na hapo singekuwa na ujasiri. Basi nimekaa hivi na yule mtoto wa kike akanielekeza.
Mm.
Mamake akamuita, mamake akamwelekeza, bwana 1 2 3 ndo hivi kipindi kile hivi na hivi.
Mm. Mm.
Mwenyewe yani sijui nijisije yani.
Mm.
Mamake akanikaribisha, karibu hivi na hivi hivi na hivi, akanielezea kwa mzee wao alifanyaje? Mzee wao alifariki.
Mm.
Alifariki mwaka gani? Ilikuwepo 2012.
Mm.
Ndo afanyaje alifariki. Akasema poleni jamani, yani nikaomba omba msamaha hapa, nikaomba msamaha. Nikamwita yule mama, nikamwambia sikia, mimi najua nimekosea, afu nimekukosea sana. Kitendo cha kuondoka na cha kukuachia wewe ujauzito kitendo kibaya sana, ila mimi nilikuwa naomba unisamehe kwa sababu nimekaa huko nimejiuliza, nikajua nimekosea sana.
Mm.
Maana yake siku yote mtu anayeomba msamaha unajua ni mtu mzuri kwako.
Mm. Mm.
Basi nikamwomba msamaha, akaelewa, kuelewa kuomba msamaha.
Endelea.
Basi yule mwanamke akanisamehe, kunisamehe akaisha. Sasa muda huo nikaja wazo